One term. Ataenda one term. Every leader must know. One term. Power comes kweli. One term. Wewe mwizi. One term. One term. One term. Justice must prevail now. One term. One term. One term. Harambee, tunapiga kelele. One. Tumechoka sasa. We are tired now. One term. Aende asiende, tunasema umoja. Power of unity.
Wewe Kasongo, wewe muuaji,
One term.
Wewe mwizi. Hey!
One term. One term. Harambee! One term. One term. One term.
Gen Z mpo? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z ndio mtaokoa Kenya.
One term.
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo.
One term. One term. One term. One, one term. One term. Every leader, power comes and goes. One term. Adui wa Gen Z. One term. Wewe Kasongo. One term. Sema ukweli. One term. Wewe muuaji. One term. Wewe mwizi. One term. One term. One term. Justice must prevail. One term. One term. One term. Harambee! We are tired now. One term. Aende asiende. One term.
Sema wewe William Ruto.
One term.
Wewe Kasongo. Wewe Kasongo. Harambee!
One term. Harambee! One term. One term. One term.
Gen Z mpo? Nyinyi ndio tegemeo la Kenya.
One time. One time. Only one time. One time. Every leader must know. One time. Wewe Kasongo. One time. Wewe mwizi. One time. Rising up now. One time. Now. One time. One time. Tunapiga kelele. One time. Tumechoka sasa, we are tired. Na siende, tunasema umoja. One time.
Sema one term. Wewe William Ruto.
One time.
Wewe Kasongo. Hey!
One time. One time. One time.
Jeshi ipo. Nyinyi ndio tegemeo la Kenya. Na nyinyi
One time. One time. One time. One time. Power comes and goes. One time. Adui wa one time. Sema ukweli. One time. Wewe one time. Wewe mwizi. One time.
Sasa, we are tired now. Ya umoja, power of unity.
Maua hoye! Maua hoye!
One time, one time.
Jeshi ipo.
One time. Power wa Gen Z. One time. Wewe Kasongo. One time. Wewe muuaji. One time. One time. Can't ignore our voices. One time. Justice must prevail. One time. One time. Aende asiende, tunasema leo. One time.
Sema one term. Wewe Kasongo, wewe muuaji.
One time. One time. Ataenda one term. Adui wa Gen Z. One term. One term. One term. Harambee! Tunapiga kelele. One term. Tumechoka sasa. We are tired now. One term. Aende asiende, tunasema leo. One term. Ooh, yeah.
Haya, Maua hoye! Ile magari iko mbele, hizo malori msonge mbele, ndio wananchi watupatie nafasi, wapate nafasi. Ile lori na hiyo magari ya security muende huko mbele kabisa, muache tu gari ya sound peke yake, ndio wananchi waweze kukaribia viongozi wao. Maua hoye! Andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, Andũ a Maua mũrĩ o kuo? No mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara ona twatecwo nĩ Kasongo mũkeyũmia. Tumefika Maua tukiletwa na kiongozi wetu, mtoto wa nyumbani, Captain Senator Mithika Linturi. Sasa watu ya Maua, si mnajua chama yetu? Chama yetu ni gani? Ile ya kusikiza ground, ile ya kusikiza ground. Nikisema DCP unasema sikiza ground. DCP, DCP. Tumekuja na our cousin Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka. Tumekuja with our brother Honorable Justin Bedan Muturi na viongozi chungu nzima. Lakini kabla ya kuanza mkutano, wacha tusikize ground kwanza, si ndio? Hapa Maua, hapa Igembe South, hapa Maua, hapa Igembe South, munasemaje? Ate Igembe munasemaje? Maua munasemaje? Ate atea, Maua munasemaje? Hapa ni one term. Wacha nijaribu. Harambee! Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe mtu ya Singapore, wewe mtu ya kutenga, wewe adui ya Wameru, adui ya mlima. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Wacha nipande hapa juu ndio tuonane vizuri. Haya, Maua oye! Watu ya Maua, watu ya Maua, mugeni, mugeni kaire, muriega andu aitu, nyumba itu muriega, munachunga nyumbani, munachunga Mithika Linturi, mtoto ya nyumbani. Sasa tulipanda kuja Meru, huyu mtu anaitwa Soprano. Mnajua Soprano? Anasema ati Linturi hawezi fika Meru, ati aombe ruhusa kwake. Ni aibu, si aibu? Sisi tumefika, hatujafika? Harambee! Harambee! Watu ya Maua tumefika. Ziara ya siku 3 kaunti ya Meru kutangaza rasmi safari ya Kasongo ya kwenda nyumbani, aondoke kabisa, ameharibu Kenya. Harambee! Gen Z mpo? Nani aliua vijana ya Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi kwa mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu biashara ya miraa? Nani ameharibu kila kitu? Aende nyumbani asiende? Tufinye tusifinye? Wangapi anafanya tufinye Kasongo, tufinye, tufinye, tufinye. Harambee! Maua mpo? Si nyinyi ndio wenye hapa? Sasa ninasema ngoja, ngoja, ngoja kidogo. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Huyu Soprano alikuwa anasema ati Riggy G asifike Meru. Ati akafunga barabara na miti, akaweka vijana na mawe wapige akina mama. Huyu Soprano ni bure si bure?
Moja kama watu ya Mlima Kenya, si ndio? Sasa huyu Soprano anatumiwa kugawanya Mlima Kenya na ni mtu ya yesa. Akiambiwa kitu na Ruto, wewe Soprano, Soprano wewe, enda Meru, funga barabara na mawe, kata miti, funga barabara. Riggy G asifike huko, hata Linturi asifike, hata Kalonzo. Piga wamama mawe, piga watoto, piga kila mtu. Chukua hii maharagwe, pelekea Wameru, wacha wakule. Tumbo yao ikitaka guruma igurume. Hao Wameru ni watu ovyo. Soprano ni bure, si bure? Ni bonoko, si bonoko? Wangapi wanasema Soprano aende, aende? Harambee! Si Soprano ni msaliti? Sisi tukianza safari ya kufukuza Kasongo, tutakufukuza Kasongo na wasaliti wa jamii ya Wameru. Huyu Soprano ni msaliti, si msaliti? Aende asiende? Huyu Senator Kathuri Murungi ni msaliti, si msaliti? Aende asiende? Huyu Mama Kairemia ni msaliti, si msaliti? Na hii kijana anaitwa John Paul, aende? John Paul aende asiende? Wangapi wanasema John Paul ni msaliti, ni msaliti? Harambee! John Paul ni msaliti, aende asiende? Wangapi wanasema John Paul aende nyumbani kwa kusaliti jamii yetu? Harambee! Sisi tumeamua kama DCP tutaweka candidate ya MCA Ward 45 hapa Meru, ma MCA kwa chama ya DCP, mjumbe wa hapa Igembe South kwa chama gani? Senator kwa chama gani? Na pia tumekubaliana Meru tutafute gavana mwanaume kamili, mtu ya kusimama na Wameru, na candidate wetu wa DCP kiti cha gavana ni Captain Senator Mithika Linturi. Harambee! Tumesikizana watu wetu, nitwaiguithania wasaliti waende wasiende? Wale wabunge wote wanatembea na Kasongo waende nyumbani. Tuko na operation inaitwa Fagia. Nikisema harambee mnasema fagia. Harambee! Wasaliti, John Paul, Mama Kairemia, Kathuri Murungi, Gavana Bonoko, waende wasiende? Wewe Mutuma, wewe ni Gavana Bonoko, hakuna mtu alikuchagua. Umevamia kiti ya Mama Kawira Mwangaza. Wameru watachagua gavana wao, Senator Mithika Linturi achaguliwe na kura, afanyie Wameru kazi. Harambee! Linturi anatosha atoshi? Apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Nitwaiguithania andũ aitũ, nĩ mũkũnyitĩrĩra gũkũ mũciĩ. Ate Soprano anasema Riggy G asifike nyumbani. Si hapa ni nyumbani? Si mimi ni kiana kia Mware? Sasa mimi na Soprano, nani Mumeru? Nani Mumeru? Mumeru ni Riggy G ama ni Soprano? Soprano kwao ni wapi? Kwao ni wapi? Kwao ni wapi? Kuna mtu alimchagua? Kuna mtu anamjua? Wewe Soprano unasema upewe heshima. Unajua ni kwa nini hakuna mtu anakuheshimu wewe? Kiti ulipata kwa njia ya mkato. Uliiba kiti ya ndugu yako ukaibiwa na Kasongo. Wewe si kiongozi, wewe ni mfanyikazi wa Ruto. Wewe utapewa heshima ya wafanyikazi. Na ndio unaona Farouk Kibet, mfanyikazi mwenzako, anakupiga kofi, unanyamaza. Ni bure si bure? Sasa wewe Soprano, usiharibu jina ya Wameru. Hakuna Mmeru anaweza pigwa na mtu mwingine, si ndio? Huyu Soprano anapigwa na Farouk Kibet, anasema yes sir. Wewe Soprano, wewe Soprano, enda uone Farouk. Farouk, piga Soprano kofi. Soprano, unasemaje? Naona umepigwa kofi na Farouk. Unaonaje Soprano? Ni bure si bure? Ni aibu kubwa ya jamii ya Mlima Kenya. Harambee! Nataka tumkaribishe our cousin, kuzo wetu ambaye alisaidia mzee wetu Mwai Kibaki. Si Kalonzo alisaidia Mwai Kibaki?
Alisaidia Mwai Kibaki. Huyu Kuzo tutembee pamoja, tusitembee? Harambee! Hai Kuzo, kiongozi wetu.
Asanteni. Maua hoye! Maua hoye! Mugeni, mugeni kaire kana hapa sio? Hata wakati tuone. Hey, hey. Kumbe mimi ni kitu kimoja. Hapa Maua ni nyumbani. Nataka Ruto ajue sauti ya Maua leo ni kwamba yeye ni one term na atashindwa na zaidi ya kura milioni 4, na akishindwa aende nyumbani mara moja. Nyumbani. Nikisema harambee, weka one term. Harambee. Term, one term, one term. Hata huko nyuma, oho, oho. Utanipa komboa Kenya, kwa sababu tuko kwa safari muhimu kwa nchi yetu. Hii haitakuwa uchaguzi wa kawaida. Kabisa, awache kuharibu uchumi. Watoto grade 10 hawana namna, hawana njia. Ameharibu uchumi. Alikuja akaahidi hapa na Azimio. Tulisema tukipata mamlaka Isiolo International Airport, hiyo tulikuwa tumepanga na moja hadi Somalia, Eritrea nyingine, lakini hawa hawana namna. Soko ya Ulaya waregeshe miraa kuwa ya Kenya. Hii uchumi wa Maua na Meru unategemea sana miraa. Ni kweli si kweli? Wangapi wanasema hii itaonyesha kwa sababu tunaromba pamoja. Tulikuja tukaromba hapa Maua na tukalala Maua. Nilikuja na watoto wawili wangu nikasema nitawapatia hawa vijana, wakakuja asubuhi kwa pikipiki, tunataka utupatie wale warembo lakini nikasema mmekuja bila kidhanda. Si nyinyi mkitoka hapa mnaenda Kativine na Tseikuru, watu wa Kadhini, Katadhini mpo. Ni mzee anaitwa Kiliunga amenipigia simu saa hii. Wote unajua mama mdogo anaishi hapa. Kwa hivyo mimi kama Riggy G niko nyumbani. Wangapi wanakaribisha Kalonzo nyumbani? Kusema kweli, wewe mtu wa Maua uje upatiwe mtu anaitwa Kipchirchir, si ndiye Ruto? Kipchirchir, na upatiwe Kalonzo, wewe utasita kweli? Kwa hivyo sisi hatuna shida na mtu anaitwa kama vile ndugu Riggy G amesema, huyo mtu anaitwa Kindiki nitakaye tu ndio, na yeye ni mtumishi wa Ruto, angojee wa Kenya wachague mtu yao. Shida yake ako na kampuni mbaya ya mtu anaitwa Ruto, anasema watoto wapigwe risasi miguu. Nyinyi watu wa Maua mnakubali hiyo maneno? Ringe nimbu, ringe nimbu kaere. Ati anasema watoto wapigwe risasi miguu. Wangapi anasema lazima apelekwe kwao kabisa kabisa kabisa? Sisi wanasema Ruto tutampiga risasi moja ya kumaliza mambo ya Ruto and Rutoism, na hiyo ni kura yetu. Tutampiga risasi moja kwa debe. Wangapi wako tayari kumpiga hiyo risasi? Wangapi wako tayari kuchukua vitambulisho na kuchukua kura? Wangapi? Kwa hiyo hiyo ndio message yetu. Pia mimi unajua chama yangu ya Riggy G ni kusikiliza ground, sio? Ngoja kidogo, ngoja kidogo nitakawe. Wacha nitakaa ataongea huyu mwanaume. Mimi nataka niongee juu ya Linturi dakika moja. Huyu Linturi ndiye alileta Ruto huko. Ni kweli si ni kweli?
Na huyo Ruto badala ya kuheshimu Linturi akaenda akaiba mambo ya, akaleta mbolea gushi. Mbolea gushi. Alikuwa waziri wa kilimo wa maana Kenya hii, lakini yeye akamwamrisha alete vitu ambavyo havina maana. Hiyo mbolea gushi ambayo mimea ilipata na haikustawi. Badala ya kuheshimu Linturi anamfuta kazi. Sasa wakati ya kulipa kisasi, kuhakikisha heshima ya Linturi na Meru inarudishwa ni mwaka ujao. Wangapi watasimama na Linturi? Harambee! Harambee! Linturi, nikwambia kuna hiyo wakili wanaimba ile nyimbo ya vita. Asanteni. Mukuimba kabisa wimbo sawa. Ngoja kidogo ataongea. Waambie nyamaza bwana. Kwani uliwapatia kadhoroko usiku eh? Linturi alipatia vijana kadhoroko, lakini tumpigie makofi mvua inakuja.
Haya.
Asanteni sana chama ya Wiper. Nikisema Wiper sema komboa Kenya. Wiper! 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 Hata pia tutakuwa na wagombea wa chama cha Wiper, lakini sisi ni jamii moja ya DCP na Wiper na DP. Mungu awabariki sana.
Asante sana. Mvua ndio hii inakuja, viongozi tufupishe sana. Nataka tumkaribishe Honorable Justin Bedan Muturi very briefly, naona mvua ndio hii.
Harambee! Harambee! Naona kama uamuzi umetolewa hapa Maua leo. Ni kweli? Yaani mtu anaitwa William Kipchirchir Ruto ni one term. Tumekubaliana hivyo? Hebu nione one term, one term, one term, one term, one term. Harambee! Mimi nimefanya kazi na huyu ndugu yangu Mithika Linturi miaka mingi sana. Mimi najua huyu ni mwanaume na ni mtu wa kuaminika. Kwa hivyo wakati nasikia William Ruto anakuja kuwekelea Mithika Linturi mambo ya wizi, tunajua William Ruto, wewe umeharibiwa na akili yako kwa mambo ya wizi. Na ndio naona hata wa leo kile kitu William Ruto sasa amebakisha ni wizi wa kura yenu. Na mimi nataka kutawatarisha kwamba kura yenu, wewe uwe unasimama kiti gani, mbunge, MCA ama senator, ujue inaweza ibiwa tukitumia ile teknolojia iko leo ya Smartmatic. Na ndio ninasema nikiwa hapa Maua leo, IEBC, you must discontinue that contract, otherwise mwezi unakuja hapa mwezi wa 4, I will mobilize Kenyans to storm into your offices to make sure that that thing is cancelled. Kura yetu ikuwe ni ya kupeleka Kasongo nyumbani, kumaliza na kufanya nini? Harambee! Kwa ajili ya mvua, ndugu zanguni, wacha nikomee hapo. Asante sana.
Asante. Kiongozi mtoto wa nyumbani, Senator Captain Mithika Linturi.
Maua oye! Maua oye! Harambee! Harambee! Nataka mseme one term. Kasongo asikie, Gavana Mbonoko asikie. Harambee! Harambee! Yangu ni machache. Ndugu zangu, asante sana kwa kutukaribisha hapa Maua. Tulikuwa tumeambiwa ati hatutaingia, ati tumefukuzwa, na sasa tuko ama hatujafika. Maua tokinya katotakinya. Maua tokinya kotakinya. Maua imosie kate mosie. Lakini wacha nitumane. Wewe ndugu yangu gavana, wacha nikuambie, unajua mimi nimekusaidia ukafika pale huko. Wacha kutumia ndugu yako Kuharibu mikutano na kuleta ujambazi, sababu tukielekea hapo mimi hautaniweza. Kweli ama urongo? Tukiendelea hapo mimi hautaniweza. Mimi sio wa kuzuiwa na wewe, na ninakuambia, nilikuambia tufanye kazi tu pamoja, ukaniambia Kasongo amekuingiza mpaka ndani. Kama umefunguliwa blanketi na Kasongo, wacha nikuambie, nimeingia kiwanjani kutafuta kiti ya gavana wa Meru, nilete heshima ya Wameru, na kila mi naomba mutasaidia tumpeleke nyumbani, tumpeleke nyumbani. Nataka kumrudisha arudi pale Medhatene akachunge mabusu, sababu ameshindwa kuchunga Wameru. Harambee! Harambee! Mutuma aende asiende? Mutuma aende asiende? Akule kile anapata aende nyumbani, si ndio? Atatisha Linturi hapa mimi? Ondo otishwe Mutuma. Twe atu anenie nyamo. Miaka tiarere. Mimi hakuna kitu nataka. Kile nataka ni kurekebisha maneno ambayo yameharibika Meru, ili Meru iweze kupata heshima. Bwantetheria kabutethia. Bwantethia. Bwantethia. Niko na jamaa tunafanya kazi na wao. Tuko na Mheshimiwa Imanyara ametuunga mkono. Felicity Berere ametuunga mkono. Mustafa hapa amesema tufanye kazi. Timo Meletia kwa hapa ameingia chama ya DCP, pia tufanye kazi, na hata yule mwingine anaitwa Mzalendo. Nikwambie wewe pia Mzalendo. Hey, wacha nikuambie wewe Mzalendo. Wewe kama ni mzalendo, kuja kwa mikutano kama unataka kiti. Mambo ya kutoroka wananchi hata unafanya kazi wapi sielewi. Akuja atafute kazi ama asitafute? Ama namna gani? Kama mimi si hata mimi naogopa, kwani mimi naogopa kufutwa kazi? Si nimeharibiwa biashara zangu zote. If you are conflicted na hutaki kazi ya mwananchi, kuja kupigana sasa sababu hata una kazi. Hawa wengine wote wako na kazi.
Aseme jina na kiti anatafuta kwa sababu ya mvua. You say the name and the seat please, kwa sababu mvua ndio hii. Patia microphone aseme jina na kiti.
Harambee!
Uteremka nifunikia huyu.